Gabriel Birangai ni afisa usajili kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. BRELA ni wakala wa serikali iliyopo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Ilianzishwa mwaka 1999 chini ya sheria ya wakala wa serikali. BRELA imepewa kazi ya kusajili majina ya biashara, kusajili makampuni, kusajili alama za biashara na huduma, kutoa leseni ya viwanda na kusajili viwanda vidogo, lakini vile vile kutoa leseni ya biashara kundi A. Na mwisho, BRELA inalinda hataza. Kwa hiyo upande wa usajili wa makampuni kuna makampuni ya aina tatu. Kampuni ya kwanza ni kampuni ya kigeni na kampuni ya pili ni kampuni ya umma. Tunaposema kampuni ya umma, hatuna maana ya kampuni ya serikali. Ni kampuni ambayo inauza hisa zake kwenye soko la hisa. Na kampuni ya tatu ni kampuni ya binafsi. Kampuni ya binafsi ni kampuni ambayo inaweza kusajiliwa na marafiki, inaweza kusajiliwa na ndugu, baba na mama na watoto, ili mradi tu wamefikisha miaka 18. Na majina ya biashara, kuna majina ya biashara vile vile ya aina tatu. Jina la biashara la kwanza ni jina la biashara la mtu mmoja, wanaita sole proprietor. Na jina la biashara ya pili ni jina la biashara la ubia, ambayo inaweza kusajiliwa na watu wawili na ukomo wake ni watu 20. Na jina la biashara la tatu ni jina la biashara ambalo linasajiliwa na mmiliki wake ni kampuni. Haya yote, hizo kazi zote zinafanyika BRELA na zinafanyika kwenye mfumo. Hakuna mteja yoyote anayetakiwa kuja na makaratasi na kuja BRELA kwa ajili ya kufanya usajili. Kila kitu inapatikana online na usaidizi unapatikana pale ambapo kama mteja ana changamoto anapiga simu na anasaidiwa. Kazi nyingine ya BRELA ni alama za biashara, kusajili alama ya biashara na huduma. Naposema alama za biashara ni zile alama zote zinazopatikana kwenye bidhaa kama soda, biskuti, bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana sokoni zinazotengenezwa viwandani. Hiyo alama inaweza ikawa umbo, inaweza ikawa umbo pamoja na maandishi, inaweza ikawa maandishi peke yake. Lakini katika nchi zingine alama za biashara inaweza ikawa harufu, inaweza ikawa rangi, inaweza ikawa mlio. Kama utakumbuka kuna kipindi ukipigwa simu ya Nokia utasikia tu mlio wake, utajua hii ni simu Nokia au Twanga Pepeta. Kila mtu alikuwa anajua, hata wakabaji walikuwa wakisikia tu wanasema ah, hii Twanga Pepeta, hamna haja ya kwenda kumkaba huyu. Kwa hiyo hizo ndio alama za biashara. Lakini kuna alama za biashara, alama ya huduma. Alama za huduma ni zile alama ambazo zinapatikana kwenye vibao. Kwa mfano NMB. Ukifika benki, ukienda benki huwezi kukosea kwamba hii ni NMB, hii ni CRDB. Kwa sababu gani? Alama za huduma ziko mbele, NMB na ile tiki. Hiyo ni alama ya huduma. Hizo zote ni muhimu kwa wafanyabiashara. Kitu kingine ni hataza. Hataza ni uvumbuzi wa kiteknolojia, ni uvumbuzi wa vitu ambavyo ni vipya na vinafanya utatuzi na kuchangia uchumi wa nchi. Kama mfano wake ni kwa mfano zama za mawe za kale, kwa watu ambao wana umri wa miaka mingi kidogo, zama za mawe za kale na zama za mawe za kati. Binadamu wa zamani alikuwa na changamoto, mwisho akaamua kufanya utatuzi kwa kuvumbua kitu ambacho kinaweza kukata mti, kinaweza kukata nyama. Wale ni watu waliofanya uvumbuzi wa kwanza, na bado uvumbuzi unaendelea. Na wavumbuzi sio lazima uwe profesa, sio lazima uwe na elimu kubwa. Hata watu wa kawaida kabisa ambaye hajaenda hata darasa moja anaweza akavumbua kitu kwa sababu ya changamoto zinazomkabili katika jamii. Kwa hiyo hiyo ni kitu mojawapo. Kitu kingine ambacho BRELA inafanya ni kutoa leseni ya biashara kundi A. Leseni ya biashara kundi A ni ile leseni ambayo ina sura ya kitaifa na kimataifa na inasimamiwa na sera mahususi. Mfano, leseni ya Benki Kuu, leseni ya ukopeshaji, yani microfinance, microcredit na leseni.